Kufahamisha tu kwamba polisi mkoani Njombe imetoa taarifa ya ufafanuzi kuhusu mkanganyiko wa habari zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha kuwepo kwa idadi kubwa za mauaji ya watoto pamoja na madai ya kuwepo kwa kundi la watu wasiofahamika ambao wametapakaa katika mkoa huo wa Njombe kwa ajili ya kutekeleza vitendo vya mauaji. Taarifa hiyo ya polisi imetolewa na kamanda wa polisi mkoani humo Renata Mzinga.
Tunaomba waendelee kuzingatia kufahamu taarifa zilizopo Njombe. Hadi leo ninapotoa taarifa hii, tuna mauaji ya watoto 7 na sio zaidi ya hao. Watoto ambao wamekufa katika matukio haya, 4 kwa matukio tofauti, lakini 3 katika tukio moja ambalo tayari mtuhumiwa tunaye, na bahati pia tukio la mwisho tumeshawakamata watuhumiwa, tunaendelea na mahojiano. Kwa hiyo zile taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao hadi kutoa picha ambazo za watoto wameuawa wakiwa zaidi ya 20 sio za kweli. Wananchi wazipuuze, kwa sababu kwanza watoto wetu waliofariki wamekufa kwa vipindi tofauti. Hatukuweza kuwakusanya pamoja wakapigwa picha. Kila mtoto ambaye alifariki alihifadhiwa na wazazi wake, au hata yule ambaye hakufahamika amehifadhiwa na halmashauri. Hatuna kundi la watoto ambao wamefariki katika mkoa wa Njombe wamewekwa pamoja na kupigwa picha.